Na mtazamaji, mamlaka ya kitaifa ya kampeni dhidi ya matumizi mabaya ya pombe na madawa ya kulevya NACADA imeanzisha uchunguzi kufuatia ripoti za kuwepo kwa matumizi ya dawa aina ya fentanyl katika kaunti za Pwani. Kaimu mkurugenzi wa NACADA Profesa John Muteti amebaini kuwa kundi la wachunguzi limetumwa maeneo tofauti ya kaunti za Pwani ili kubaini ikiwa dawa hiyo inatumika na kusambaa miongoni mwa wakazi. Kulingana na wataalam, fentanyl ni dawa ambayo ina nguvu hadi mara 50 kuliko heroin na nguvu mara 100 kuliko morphine, na inachangia pakubwa kwa asilimia kubwa zaidi nchini Marekani ikiwa inatumika visivyo. Kuna aina mbili za fentanyl, fentanyl ya dawa na fentanyl iliyotengenezwa kinyume cha sheria. Aidha, kulingana na mkurugenzi mkuu wa kituo cha Reach Out Trust Taibu Abdurrahman, suala la vijana kutumia na kuchanganya madawa yenye nguvu zaidi imekithiri Pwani, hivyo basi kuwalazimu wataalam kufanya vipimo zaidi ya moja ili kubaini mwathiriwa wa dawa za kulevya anatumia dawa ipi hasa.
We want to know ikiwa kweli hii ni dawa zile zinasemekana zinatoka wapi, so that we can find the origin, the keys, and we block whatever this is coming from. Kwa sababu most of these hizi madawa sana sana pengine zinatoka, actually ni prescription drugs zinatoka mahospitali. Tumefanya reinforcement sasa kuleta timu kutoka Pharmacy and Poisons Board, government chemist, tumeleta the CSOs wamekuwa on the ground, the county government and the national government. Sasa tume reinforce hiyo ili tupate enough information. The next 14 days the analysis will have been done, a report will have been prepared, and we will now release that report. We will communicate the report to the nation.
Hatutaki kufanya report tu kueleza hii dawa iko, lakini tunaangalia tathmini ya kuweza kupata tiba, maanake tiba ziko na tuna Pharmacy and Poison Board hapa, government chemist wakiweza kusema hii dawa ni fulani na inataka tiba hii, definitely sisi tutakuwa katika ground kuweza kupeana.